Kasi barabarani. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu wa suala hili imeandaa viwango vya mwendo vya kitaifa kwa barabara zote za Zanzibar. Ndugu wananchi, utaratibu huu wa kuweka viwango vya mwendo speed limit kwa vyombo vya usafiri wa barabarani mijini na vijijini umezingatia matakwa ya sheria na miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ya uwekaji wa ukomo wa mwendo katika barabara zetu. Viwango vya mwendo vinavyotumika hivi sasa vinatokana na sheria ya mkoloni Road Traffic Decree sura ya 135, ambapo tokea wakati huo kumetokea mageuzi makubwa ambayo yamepelekea kukua na kuimarika kwa sekta hii kwa kuongezeka mtandao wa barabara zenye lami na vifusi, lakini pia kuongezeka kwa ruti za usafirishaji pamoja na kuongezeka kwa vyombo vya usafiri. Sasa amri ya viwango vya mwendo vya kitaifa kwa barabara zote za Zanzibar, ndugu wananchi, kwa kuzingatia sheria ya usafiri barabarani, sheria nambari 7 ya mwaka 2003 chini ya kifungu cha 144 kifungu kidogo cha kwanza, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa amri ya viwango vya mwendo vya kitaifa kwa barabara zote za Zanzibar kama ifuatavyo. Kwanza, kiwango cha mwendo katika vivuko vya watembea kwa miguu, sehemu ya biashara kwa maana masoko, sehemu za huduma za jamii kwa maana skuli na hospitali, mji mkongwe, pamoja na sehemu za majengo. Kiwango cha juu cha mwendo katika sehemu hizo ni kilomita 30 kwa saa. Narudia, kiwango cha mwendo katika vivuko vya watembea kwa miguu, sehemu za biashara ikiwemo masoko, sehemu za huduma ya jamii, maskuli na hospitali, sehemu za mji mkongwe pamoja na sehemu za majengo, kiwango cha juu cha mwendo katika sehemu hizo ni kilomita 30 kwa saa. Mbili, viwango vya mwendo katika maeneo ya mjini, eneo lote la mkoa wa Mjini Magharibi kwa Unguja na maeneo ya mji wa Wete, Chake Chake na Mkoani kwa Pemba, kiwango cha juu cha mwendo katika maeneo hayo ni kilomita 50 kwa saa. Kirudia tena kwenye hii ya pili, viwango vya mwendo katika maeneo ya mjini, kwa maana eneo lote la mkoa wa Mjini Magharibi kwa Unguja na maeneo ya mji wa Wete, mji wa Chake Chake na Mkoani kwa Pemba, kiwango cha juu cha mwendo katika maeneo hayo ni kilomita 50 kwa saa. Tatu, viwango vya mwendo katika maeneo ya vijijini, maeneo yote yaliyopo nje ya mkoa wa Mjini Magharibi kwa Unguja na nje ya maeneo yote yaliyopo Wete, Chake Chake na Mkoani kwa Pemba, kiwango cha juu cha mwendo katika maeneo hayo ni kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo kwa maeneo yote ya vijijini yasiyokuwa mkoa wa Mjini Magharibi kwa Unguja na yasiyokuwa mji wa Wete, Chake Chake na Mkoani, kiwango cha juu cha mwendo katika maeneo hayo ni kilomita 80 kwa saa. Ndugu wananchi, amri hii ya serikali itaanza kutumika wiki moja baada ya tangazo hili. Niwaombe madereva wote wa vyombo vya moto kuwa na tahadhari ya kupunguza mwendo katika maeneo yote yaliyotajwa na amri hii. Aidha, dereva atatakiwa kusimamisha chombo cha moto katika maeneo yote yaliyowekwa watu maalum wanaovusha watembea kwa miguu. Maeneo hayo yamezingatia vivuko vya watu wenye uhitaji maalum ikiwemo wanafunzi na watu wenye ulemavu. Niwaombe pia watembea kwa miguu kuwa makini wanapokuwa barabarani kwa kuvuka katika maeneo yaliyotengwa kufanya hivyo ili kuepusha usumbufu barabarani. Pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha madereva Kuzingatia sheria na kanuni za usafiri barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Sasa pamoja na viwango hivi, hapa naomba nisisitize, pamoja na viwango hivi bado madereva wa vyombo vya moto watatakiwa pia kuangalifu. Maana yake nini? Maana yake pamoja na kwamba tumeruhusu kiwango cha juu katika maeneo yasiyokuwa ya mkoa Mjini Magharibi, Wete, Chake Chake na Mkoani, kwamba wanaweza kutembea kwa spidi isiyozidi kilomita 80, haina maana kwamba katika maeneo hayo hawatakiwi kuzingatia hali halisi ya barabara wanapoikuta wakati wanapokuwa kwenye safari zao. Lazima bado tutumie akili zetu, fikra zetu. Hichi ni kiwango ambacho tumekiweka pale ambapo patakuwa hapana tatizo la kutembea katika spidi hiyo. Ndugu wananchi, kwa msisitizo niombe jeshi la polisi kusimamia ipasavyo amri hii ya serikali kwa kuwachukulia hatua wale wote watakaokiuka maelekezo ya amri hii.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.